Kwa majina naitwa LIZYBORN Ezekia MWAILOLO, mwinjilisti wa kanisa la Mlima wa Moto chini ya Bishop Rosemary Joseph Mgeta. Niko hapa kwenye msiba kwa ajili ya kumtia faraja Bishop wetu Rosemary Mgeta. Bishop, naomba Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho unapitia. Mungu yupo na imeandikwa kila jaribu lina mlango wa kutokea. Hata katika hili bado utavuka tu, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Usivunjike moyo, Mungu yupo pamoja na wewe. Ndio maana neno lake linasema mama aweza kumsahau mwanae wa kumnyonyesha, lakini si Mungu wetu. Mungu amekuchora kwenye vitanga vya mikono yako, yuko pamoja na wewe. Ndio maana anasema tupitapo kwenye moto, moto hatutakuteteza, wala tupitapo kwenye maji mengi haya tutagherikisha. Kwa katika hili, baada ya kupita hili, utapita, utakuwa dhahabu iliyosafishwa, iliyong'aa. Mungu akutie nguvu, bado ni mwema, bado anakuwazia mema, bado anaweza. Na ninaomba Roho Mtakatifu mfariji wa kweli apate kukufariji katika kipindi hiki kigumu, na familia yote na baba wote. Na vivyo hivyo Mungu mkono wake ulio hodari unaookoa, unaoponya, awavushe salama na usonge mbele, usivunjike moyo. Tuko pamoja nawe Bishop wetu. Mungu akubariki na familia yote. Katika hili unavuka salama tena kwa ushindi mkuu, na Mungu ataenda kujitukuza utukufu mkuu kupitia utumishi wako. Mungu na akubariki sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana alitoa na Bwana ametoa, na jina la Bwana lihimidiwe. Mungu na akubariki sana.